Kwa mwanamke yoyote.
Aha.
Na pale basi ilionekana kwamba labda atapoteza uchaguzi kwa sababu hapa kuna jamaa ambaye anatukana wanawake akisema ukiwa mtu mkubwa katika nchi basi utafanya lolote utakalo, utawashika vile utakalo.
Lolote, ndio.
Na kisha katika upande wa pili kulikuwa na mwanadada ambaye anasema mimi ni mwanamke kama wewe, na akashinda kura za popular vote, lakini akapoteza ile ambayo inaitwa Electoral College. Na basi kukatokezea swali kwamba is the United States a patriarchal society?
College, ya.
Kumaanisha kwamba wale wanawake ambaye Trump aliwatukana basi ni wale wale walimpigia kura. Na ikakuja swali kwamba labda ni ile jambo la alikuwa anapigania mambo ya jinsia, mambo ya race, ikakuwa zaidi kushinda mambo ya jinsia. Ndio swali. Na ukikuja hapa Kenya, ndio hilo hilo swali.
Ndio.
Ni tradition zetu ambazo zinatuweka nyuma, ama ni ile nafsi mtambo wa siasa ambao tumezoea, ambao tunajua ni wanaume tunawapigia kura, ama tunapenda kupigia kura wale watu wa kimabavu?
Aha. Aha.
Kwa sababu tukumbuke tumepigia kura Waititu Kiambu, na unakumbuka Waititu alipiga jamaa teke kwenye TV, na tukaangalia akirusha mawe, alikutana Costa akiwa na analipa anahonga watu.
Ndio. Alipiga, alionekana akirusha mawe Embakasi. Ndio.
Waititu amepatikana kwa makesi nyingi sana.
Aha.
Tumepigia TB Mkura, tusisahau. So swali ni kwamba ni kama sisi wa Kenya tunapenda wanasiasa ambao ni wa kimabavu ama hatupendi kupiga kura kwa namna nyingine.
Safi kabisa. Kumalizia mahojiano yetu, bado tuko pale pale kwenye thuluthi mbili ya jinsia inayohitajika, na wakati ambapo bunge linaelekea pia kufunguliwa, kuna kesi tunafahamu zinaendelea kuhakikisha kwamba tunafikia hii idadi. Iwapo bunge litafunguliwa na alafu hii idadi haijafikiwa, kutafanyika nini?
Cha kwanza mimi nadhani kwamba kutakuwa na kesi kotini ambapo nadhani kwa sababu koti ilisha peana judgment yake katika awamu iliyopita ya parliament. Na sasa katika awamu hii nadhani mtu yoyote ambaye ataenda kotini, hata wewe Ali Manzu ukienda kotini ukasema parliament hii na senate hii haitoshelezi thuluthi moja ya wanawake, basi nadhani kutakuwa na pale parliament, mahakama itasema kwamba parliament ifungwe ili iweze kurudia kura. Na nadhani hiyo itakuwa shida kubwa sana kwa nchi.
Aha.
Na tukumbuke ni mtu yote anaweza kuwapeleka, si lazima ikuwe FIDA Makru, mtu yoyote yule.
Aha.
Yeah.
Asante sana Mark Bichachi kwa kuweza kufika siku hii ya leo.
Nimeshukuru sana kaka.
Mtazamaji, bado nitasema pale pale kwamba kuna siku tutaweza pata rais jinsia ya kike.
Kabisa kabisa. 2013 nilimtetea Martha Karua sana. Alijaribu sana.
Alijaribu sana.
Na ningependa kumpa hongera kwa sababu hakumalizia pale. Alijaribu tena mwaka wa 2013 na tena dadake mwenzake Waiguru akashinda. So kwa hiyo bado kuna nafasi kwa Wakenya.
Aha. Safi kabisa, bado tunawazia kwamba ipo siku taifa litapata rais wa kike. Kwa mfano Mexico amekuwa nayo, ukiangalia Ufilipino pia wamekuwa nayo, na mataifa mengine hapa barani Afrika, Liberia wanaye hivi sasa, na Zambia pia wamepata rais wa kike na mambo kama haya hapa katika taifa la Kenya.
Ndio. Zambia.
Kwa nini nasema hivi? Labda tujaribu, labda siku moja, unajua mama anapoilea jamii na kuwa pia ukimpa taifa labda ataliangalia vyema na tunaweza toka katika maswala kama yale ya ufisadi na kadhalika, ingawa bado mwanamke ni adui ya mwanamke. Asante sana kwa kutazama taarifa zetu. Kwa wale ambao wametuma jumbe zao naziona sana hapa, asanteni sana, pia zimenisaidia kiasi. Kuna mmoja nimeiona kuhusiana na swala ambalo nilikuwa nishaliuliza, kwa nini tusiwe na mwanamke awe kiongozi katika jamii na anaweza kuwa kiongozi katika taifa, na imani inawezekana, na iwapo atasimama, mimi Ali Manzu pia nitakuwa ni mwenye kumwangalia kwanza, ikiwa anafaa itakuwa basi ni wa kumpitisha. Asante sana kwa kutazama taarifa za Kivumbi 2017. Kesho pia ni siku tutakuwa pamoja kuanzia saa 5 tukiangazia matukio mbalimbali, tukiletea taarifa kwa njia moja kwa moja kupitia wanahabari wenzangu na mahojiano katika studio na hata pia nje viwanjani. Hadi hapo kesho basi, endelea kuwa nasi, uwe na usiku mwanana. Kwa heri.